Mimi naitwa Shima Sago, nafanya kazi TATEDO. TATEDO ni shirika lisilo la kiserikali ambalo kazi yetu kubwa ni kuendeleza matumizi endelevu ya nishati na uhifadhi wa mazingira. Tuko hapa Mkuranga leo tukiwa tunatekeleza mradi wa kuendeleza teknolojia endelevu na huduma za nishati endelevu katika wilaya ya Mkuranga. Mradi huu ambao tunautekeleza unafadhiliwa na WWF na Vodacom Tanzania Foundation, ambapo sasa ndio wameweza kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Sasa katika leo tuko hapa hasa tukielezana masuala ya mkaa mbadala, mkaa ambao hautokani na mti. Kwa hiyo tuko hapa na wajasiriamali, wachoma mkaa, watu wa misitu na watu wa madawa maendeleo, tujaribu kuwaelekeza jinsi gani mtu unaweza kutengeneza mkaa bila kukata mti. Kwa hiyo hapa tumeelekezana jinsi gani unaweza kutengeneza mkaa huu bila kuwa na miti, mkaa ambao unatumia takataka. Unaweza kutumia makumbi ya nazi, vifuu vya nazi, malanda ya mbao, ukatumia magunzi ya mahindi. Yote hivyo takataka kavu ukaziweza ukazifanyia ukabonishaji na ukapata mkaa. Sasa leo tulikuwa tumeelezana jinsi gani, hatua gani unaweza ukazifuata ili uweze kutengeneza mkaa huo, na sasa hivi wanaendelea na vitendo sasa. Vitendo ambao washiriki wote watashiriki katika kutengeneza, kwanza kuandaa malighafi, vile vile kuifanya iwe tayari kwa ajili ya kuzalisha mkaa na kuzalisha mkaa huo, na wataona jinsi gani mkaa huo unafanya kazi.
Kwa jina naitwa Mary Mushi, ni afisa maendeleo ya jamii. Niko katika wilaya hii ya Mkuranga. Mafunzo haya ya mkaa mbadala yatatusaidia sana katika wilaya yetu ya Mkuranga kwa sababu watu wengi wamevuna misitu mpaka mwisho tutapata jangwa. Lakini kwa namna hii tumefundishwa njia nyingi za kuweza kutumia mkaa tofauti na kukata miti. Tutaweza kutasaidia wananchi kwa ajili ya kupunguza jangwa. Kwa maana hawa waliokuja wote walikuwa na hamu ya kujua namna ya kutengeneza mkaa mbadala. Na kwa leo wamejifunza na wanatamani waendelee kujua kwa sababu wameona kwamba ni njia rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa ya kutumia kuni.
Naitwa Jonas Rafael Namboa, ni afisa misitu kutoka wilaya hii ya Mkuranga. Kwa mafunzo haya ambayo umetupatia, kwa upande wetu tunaona kwamba tunanufaika kwa sababu itawarahisishia jamii wengi ambao wanatumia nishati ya mkaa kupunguza kwenda kutafuta mkaa mbali, lakini vile vile kupunguza ukataji wa miti kwa sababu tayari tumeshakuwa na nishati mbadala. Lakini itakuwa ni chanzo cha mapato kwa wanajamii ambao wanataka kujiendeleza katika fani hii ya nishati mbadala.
Naitwa Juma Ibrahim Zongo kutoka kijiji cha Mgoi, kata ya Kisegese, wilaya ya Mkuranga. Nimepata mwaliko huo kuja kujifunza juu ya kutumia mkaa mbadala. Umeona? Na kweli tumesikiliza mafunzo yanaenda vizuri, na kama yanaenda vizuri pia na sisi kama wadau tumelizika na mafunzo haya na tutaenda kutoa elimu huko tuliko toka vijijini mwetu.
Naitwa Dija Juma Mnose, ni mkazi wa Mwalusembe. Tunashukuru kwa hii njia ya mbadala ambayo ya mkaa ambao usioharibu yani mazingira, na hasa hususan kama sisi akina mama wafanya biashara, yani ni changamoto kwa kusema la kweli, lakini tunashukuru ni mkaa huu ambao utakaotumika, ambao tunaotumia akina mama, unatusaidia kwa kupikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.